Hujambo na karibu katika simulizi za sauti. Hii ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tupo hapa katika uwanja wa Ushirika Moshi kwa ajili ya kushuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara, wenyeji Polisi Tanzania wakiwakaribisha Lunya Simba Sport Club, na matangazo haya utayapata kupitia hapa hapa Henge TV. Nikusihi sana baki nasi na endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba la Ushirika Moshi, wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya Lunya Simba Sport Club. Na ikumbuke kuwa hiki ni kipolo, mechi ambayo ilitakiwa kupigwa awali, lakini kutokana kwamba wekundu wa Msimbazi wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, basi ratiba ikabanana kidogo, na leo kipolo hiki kinachezwa hapa katika uwanja wa Ushirika Moshi. Nani kukila kipolo ama kitachacha kwa wekundu wa Msimbazi ama Polisi Tanzania kuibuka na ushindi wa mabao mengi? Yote haya utaweza kuyajua kupitia hapa hapa Henge TV. Na ikumbuke kuwa mechi ya mwisho ya Polisi Tanzania walicheza na Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania, na mtanange kulimalizika kwa sare ya 1-1 na kugawana alama 1-1 katika dimba la Sokoine Mbeya. Na katika upande wa wekundu wa Msimbazi, mechi ya mwisho amecheza katika dimba la Mkwakwani Tanga dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union, na mtanange kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi mnono wa bao 2-1 katika dimba la Mkwakwani Tanga na kujizolea alama tatu. Meddie Kagere akiweka kambani bao la pili mnamo dakika za nyongeza dakika 90 na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Na ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 40 wakiwa wamecheza michezo 18. Kileleni ni Young Africans mwenye michezo 19 akiwa na alama 51. Simba anacheza na Polisi Tanzania mwenye alama 23 akiwa nafasi ya tisa akiwa na michezo 18. Anaishikilia mkia ama mwisho katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Mbeya Kwanza mwenye alama 14 akiwa amecheza michezo 19 akifuatiwa na Tanzania Prison mwenye alama 16 michezo 19. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tupo hapa katika uwanja wa Ushirika Moshi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Ushirika Moshi, wenyeji Polisi Tanzania wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Na ukiangalia jukwani mashabiki yamefurika kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa siku hii leo. Mashabiki yamejaa kwa upande wa Polisi Tanzania, vivyo hivyo katika upande wa wekundu wa Msimbazi mashabiki yamejaa kweli jukwani kwa ajili ya kushuhudia huu mchezo ambao utakuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Na ukiangalia kiwango cha Polisi Tanzania msimu huu sio kizuri, lakini wanacheza mpira ambao unaonekana. Lakini Simba yupo hapa kusaka alama tatu ili aweze kupunguza gepu la pointi angalau ziweze kubaki pointi 8 dhidi ya Young Africans ambaye mpaka sasa anamzidi Simba pointi 11, Simba akiwa na pointi 40, lakini Young Africans akiwa na pointi 11. Na Simba lazima apate ushindi ili kupunguza gepu la alama kwa ajili ya kuendelea kusaka ubingwa wa msimu huu wa mwaka 2021 2022. Kikosi kinachoanza kwa siku ya leo cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Polisi Tanzania, namba 1 Salum Aishi Manula, namuona Kapombe Hussein Dhimbo Junior, Joash Onyango, Pasi Seji Pasco Wawa, Tadeo Lwanga, Kibu Dennis, namuona Sadio Kanouté, Chris Mugalu, Chama pamoja na mzee wa kuchetua Bernard Morrison. Katika upande wa substitution Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Nyoni Mkude, Mzamiru Yassin pamoja na Meddie Kagere MK14. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi kilichoaminiwa na kocha Pablo Franco kuivaa Polisi Tanzania katika dimba la Ushirika Moshi. Na ukiangalia starting lineup ya kikosi cha Polisi Tanzania kwa siku ya leo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, namba 1 ni Metacha Mnata, Shabani Istanbul, Juma Ramadhani, Mohamed Bakari, Saidi kwa Kapu, Salum Ali, Darwish Saliboko, Muna Cosmas Tariq Saif ambaye ni captain wa kikosi cha Polisi Tanzania, Rajabu Asmani, Kasim Haruna, kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa Mwalimu Malale 50. Katika upande wa substitution na Mwana Green Mbegu na Mwana Shemahonge, Laurent Milinge, Mayanga Kilaza pamoja na Wales. Hiyo ndio lineup starting ya kikosi cha Polisi Tanzania dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Na tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili kwa siku ya leo. Tafadhali endelea kubaki nasi. Timu zilikuwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo haya utapata kupitia hapa hapa Ahenge TV. Na endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote punde tu tunaporudi kwa ajili ya kukuletea dakika 45 za kipindi cha kwanza.